Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislam, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa taala tutakumbushana hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, namna alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah amesema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kiigizo ni Mtume Muhammadin alayhi salam. Nasemaje? Hadithi ya Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu warda, kaipokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, vile vile al-Imam Muslim katika sahihi yake, kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ba'atha ahadan min ashabihi fi ba'd amrihi qala bashiru wala tunaffiru wayassiru wala tuassiru. Allahu akbar. Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu wardah anasimulia kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, idha ba'atha ahadan fi ba'dhi hajati, akimtuma mtu, nenda sehemu fulani ukafanye da'wa, nenda sehemu fulani ukatoe mawaidha, kama alivyomtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu Yaman, kamtuma Aba Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu Yaman, kamtuma Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Yaman, kamtuma Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu Madina. Kawapa watu majukumu, anawapa usia fulani, nenda sehemu fulani kafanye da'wa, lakini da'wa yako yasiru wala tuasiru, fanya da'wa kuwa nyepesi na wala usileti uzito katika da'wa. Kuna baadhi ya watu wallahi wanakataa kuingia katika Uislamu kutokana na miamala, uzito unaofanywa na baadhi ya watu. Wallahi kuna jambo la kusikitisha. Wallahi mmoja katika rafiki zangu tuliwahi kusoma naye Saudi Arabia, anaitwa Ibrahimu Siddiq, mtu wa Cameroon. Anasema kwao kuna mtu ambaye alikuwa wametengeneza kiwanda kwa wafanyakazi hiyo sehemu Waislamu ni wengi, lakini msimamizi si Muislamu. Sasa yule bwana ambaye si Muislamu akataka kuslimu, akawafuata viongozi wa dini kwamba mimi nataka kuslimu. Wale viongozi wanamuuliza kwa nini unataka kuslimu? Akasema kwa sababu naona wa hawa Waislamu ambao wanafanya kazi katika hiki kiwanda wanaiba sana. Sasa na mimi ndio bosi, nataka nislimu ili na mimi niwe naiba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Sababu huyu ni kafiri, anajua kwamba kuiba ni haramu, kumbe katika Uislamu ni halali. Wakamfahamisha kwamba hapana, haya ni makosa ambayo hayo wanafanya yapo kinyume na Uislamu. Akhlaq, tabia, ndugu zangu katika imani. Yasiru wala tuasiru, fanyeni dini kuwa nyepesi na wala msileti uzito katika dini. Wabashiru wala tunafiru, wabashirieni watu pepo, waambieni watu ukifanya kitu fulani Allah atakusamehe madhambi yako, wala msileti uzito kwamba Allah wewe hatakusamehe kabisa. Na Allah ameeleza ndani ya Quran kwamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Tangaza ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuambia umma, watu wote kwa ujumla, la taqnatu min rahmatillah, asipatikani yoyote atakayekata tamaa na rehma za Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote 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 yote. Ya ibna Adam law ataitani biqurabil ardi khati'a thumma laqitani la tushriku bi shay'a laqituka biqurabiha almaghfira. Mwanadamu ukiwa na madhambi yamejaa mbingu na ardhi, mbingu na ardhi, lakini hukumshirikisha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea msamaha uliojaa mbingu na ardhi. La taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa katika rehma za Allah kwamba mimi nina madhambi mengi, Allah hawezi akanisamehe. Wewe ulikuwa ni mchawi, umeua sana, umeua sana, umeroga sana, wewe ulikuwa ni mbabe, yani umekuwa ni jambazi sugu, umeua sana, umeteka sana. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale unaowakumbuka warudishie haki zao. Wale ambao huwakumbuki, toa sadaka kwa wingi, swali sana, Swala za faradhi, swala za sunna, funga sana Ramadhani, somo za sunna, ishi na watu vizuri. Yale makosa uliyoyatanguliza Allah subhanahu wa ta'ala atayafuta, Allah atakusamehe. Haya ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia watu, yasiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru. Yatakiwa watu waone mahasin, uzuri wa Uislamu, mazuri yanayopatikana ndani ya Uislamu. Watu waone wepesi wa dini ya Kiislamu, hamna uzito hata kidogo. Kwamba mwanamke akimaliza kwenye hedhi, mwanamke amemaliza kujifungua, kwamba aitwe shekhe ndio amuogeshe yule mwanamke. We mwenyewe jitoharishe. Sasa mimi mwanamke anasema sijui maneno ya kujitoharisha, weka nia kwamba Allah anajitoharisha, unaoga, mambo yamekwisha. Si mpaka shekhe aje. Wewe mwanamke ni mnene, shekhe atakwambia nitakiwa ndoo 3 za maji ya kuoshe. Subhanallah, mume umekaa nje kule. Huu ni uzito. Unamuogesha mke wa mtu kanga moja, unampaka sabuni, unaingiza mikono huku na huku. Si Uislamu. Kwa hiyo unakuta baadhi ya watu wanaleta uzito katika dini. Au wale ambao wanaoga janaba, mtu ndoo ya maji ipo hapa, mtu anachota anaenda kujimwagia maji kule, yani anahakikisha hata tone moja lisirudi mle ndani ya maji. Huu si Uislamu, huu ni uzito katika dini. Hakufundisha mambo kama haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe una janaba, unaruhusiwa kuingiza mikono ukaoga yale maji, hamna tatizo hata kidogo. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio kiigizo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tutakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaishia hapa, nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.